Yes, kuna video nimecheki hapa kwa mtandao, Gavana Ken Lusaka akielezea vile we can't have a Luhyan president, na one of his reasons alisema we as Luhyas, hakuna mtu mwenye ako na funds za kufacilitate hiyo campaign ya president. Alielezea kwamba yeye mwenyewe ako na Prado mbili, so he can't campaign, hana hiyo power ya kucampaign from corner to corner. And hii video ilinipata nikiwa
Omundu awusa nenya khuba president narebile ndi balebe hata bapapa bali ano basani newenya khwingila sobikhalakho wachekakho no bunyindafu nebulimo ofumbukha sa onyala warera kumusango khuluya unacheki, si ndio? Newenya khwambukha luluchi urama esimbo wakela mapapa namwe olabona kamechi kola mumasikamo aba kenya khukhuyira ne upatiri ne khwikhebukha se buli buri ta. Ndio khularebananga khuri koo nge Baluhya wakati huu, are we prepared to produce a presidential candidate? Mpaka khubolane bungali omanye musungu aloma ari if wishes were horses, beggars could ride. Ata senyala nekomba khuba president, lakini kaba kali nende chiprado chibili neniye khupisha naye nende chichopa 12.
So hiyo part ndo ilinipata ikiwa interesting sana juu yeye anasema ako na so far Waluhya wenye wameonyesha energy yao ya kuwa kwa ballot, we have the likes of Natembeya, Nixon Kukuvo, maybe Weta, but Weta anasema yeye atasimama president maybe come 2032, kumaanisha 2027 yeye atakuwa ballot. Kuna watu kama Sifuna, of course wamekuwa vibrant sana, hatujui kama watasimama president ama hapana. Hebu tuendelee kusikiza tuone.
Aba khulikho khucha wae? Tusidanganyane. Tusidanganyane. Sasa kabla one time mbangete kuna watu hapo wanajua. Michael Wamalwa Kijana 1997 kema hapo president ita alisimama. Niye chiposa chao kwa chichana litoka lile chichaka bari wepesi. Wepesi wanyaka cha chiposa kwali ndene liona khera girigiri. Ne moya khabira nende ndege paka Mount Elgon acha wa kana waena efe wepesi bali kwa ngone pangi chabari nyeyi chapa muliko muchalo kendo lala. These are the realities of life. That if you are not prepared khuipange, si efe bene khulomana, khukhomana, khufocholana kama nakani khumanyire. Na Lusaka bari uli bweni uri uyo sanyala ta. Murusieyo. Oyino nali bweni khulekana sa khumanyire. Nesema muli mupira napanga mupira kumupira bawechanga oli munafasi ya khunywesya. Nowesya goalkeeper abo wenya atile sakhacha khunywesya ta. Owesya namba 9, namba 10, namba 7 na 11. Those are the strikers who can score. Nono paka fwesi as a community khucheke khuri who is best placed to score. Ne khupa kumupira kuno khwila nyuma kaba kata khunyala khwanywesya ta, tujipange turudi nyuma mwanje lundi afresh. Mala mwiche ne mwesi omundu yesi nanywesi. Lakini
So kuna hii part yenye anasema we as Luhyas inafaa tuangalie ni nani mwenye maybe tukimshikishia hii ball anaweza kuwa in a good position ya kufunga. Na hiyo pia kuna vile inaleta some more questions juu ukiangalia like saa hii kuna poll zenye Infotrack wameweza kutoa na wanaonyesha kwamba in the whole of Western region, the preferred presidential candidate at the moment ni William Ruto. Yeah, imagine Western na president mwenye ako preferred ni William Ruto. George Natembeya at the moment anaongoza, he can speak for the community at the moment. Hii ni kulingana na polls ambazo zimeweza kufanywa na Info.
Mtazamaji, sikia hili ni kwamba Rais William Ruto anaongoza kama mgombea anayependekezwa zaidi wa urais miongoni mwa jamii ya Waluhya. Haya ni kulingana na matokeo ya kura ya maoni yaliyotolewa leo na kampuni ya utafiti ya Infotrack. Matokeo hayo pia yameonyesha kuwa naibu rais Rigathi Gachagua alipata uungwaji mkono mdogo sana kwa asilimia 2 pekee. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya naye anaongoza kama kiongozi mwenye ushawishi mkubwa zaidi katika siasa za Abaluhya.
And the fact that polls zinaonyesha Kingpin wa Western Natembeya na watu wana prefer Ruto pia kama ndo anaweza kuwa kama flag bearer wa president come 2027, pia ina create some more questions.
Luhya. Victor Ngaruiya anaarifu zaidi.
Ni Matokeo ya kura ya maoni iliyofanywa tarehe 29 Disemba mwaka 2025 ikiwahusisha wananchi 600 kutoka jamii ya Waluhya waliokusanywa kutoka kaunti tano za magharibi mwa Kenya ambazo ni Kakamega, Bungoma, Busia, Trans Nzoia na Vihiga, wote wakiwa wapiga kura waliosajiliwa na wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa mujibu wa matokeo hayo, Rais William Ruto anaongoza kama mgombea anayependekezwa zaidi wa urais kwa asilimia 25, akifuatwa na Fred Matiang'i kwa asilimia 15, huku Gavana George Natembeya akipata asilimia 13. Katika vyama vya kisiasa, chama cha ODM kinaendelea kuongoza kwa umaarufu kwa asilimia 25, kikifuatwa na chama cha UDA kwa asilimia 20, huku chama cha DCP kikipata asilimia
Yes, and now that the top three parties huko Western, hakuna chama kama Ford Kenya is not featuring anywhere. Kumaanisha Weta atakuwa na kazi sana come 2027. Even DAPK is nowhere to be seen. Both Ford Kenya and DAP Kenya zote ni chama zenye ziko alleged kuwa za Waluhya, but unapata polls zikifanyika, the likes of ODM, UDA ndo zinaongoza. Like ODM inaongoza in the parts of Kakamega and Vihiga, then UDA Bungoma na some parts of Trans Nzoia. So pia ina bring more questions as a community. Inafaa tujue where we are heading. Hebu tuendelee kusikiza hii.
7.
We are seeing the strongest stronghold for ODM remaining Kakamega, 29%. For United Democratic Alliance, the strongest area is Bungoma, although it cuts across all the five counties at 27%. Then DCP party, currently their strength is in Busia at 11%.
Na katika ushawishi wa kisiasa katika magharibi mwa Kenya, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anaongoza kwa asilimia 50, akimzidi kwa mbali waziri mwandamizi Musalia Mudavadi aliye na asilimia 32, akifuatwa na Edwin Sifuna kwa asilimia 31, Moses Wetangula kwa asilimia 29, Wycliffe Oparanya kwa asilimia 14 na Eugene Wamalwa kwa asilimia 13.
Yes, kitu inanifurahisha hapa ni Edwin Sifuna na hii makelele yote anapiga ndani ya ODM. For now is somewhere. I can see is number 3. Yes, cause kwa leadership influence kwa Baluhya community, George Natembeya is leading with 50%. Musalia Mudavadi, of course, 32%. Edwin Sifuna with 31%, which the hii range ni kidogo sana. I think anamshindia 1%. Then kuna Moses Wetangula with 29%. Then kuna Wycliffe Salasya, Cleophas Malala, Eugene Wamalwa, Boni Khalwale, Osotsi, Didmus, wote wana fall kwa others ama zile percent zingine.
We are seeing that Natembeya was cited by 36% as the person who effectively champions the community's rights, followed by Musalia Mudavadi at 18%, and then Moses Wetangula at 14%. The rest scored below 10%.
Matokeo haya yanakuja wakati ambapo siasa za magharibi mwa Kenya zinaendelea kushuhudia mvutano wa uongozi, huku Natembeya akijitokeza kama sauti mbadala kupitia harakati zake za tawi. Victor Ngaruiya NTV.
Yes, so what are your thoughts? Wewe kama mtazamaji, wewe kama msikizaji, eh? Are Luhyas ready to be in ballot come 2027? Ama wewe maoni yako ni yapi? Tukutane pale kwa comment section.